Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU, na sasa hivi bwana, tunavyozungumza hapa ni kwamba penzi la Diamond pamoja na ZUCHU kiukweli limezidi kukolea kila itwao leo. Na Diamond hapa bwana aliweza kuposti picha ambayo inamuonesha yeye pamoja na ZUCHU katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, wamependeza. Diamond Platnumz aliposti kwenye Insta story yake hiyo picha safi kama ambavyo inaonekana akiwa yeye pamoja na ZUCHU. ZUCHU kiukweli wanaendana sana na Diamond. Japo kuna wale ambao wanadai kwamba eti ZUCHU hana umbo, ZUCHU sijui hana nini, ZUCHU sijui hana nini, lakini kiukweli ZUCHU anaendana sana na Diamond kwa jinsi ambavyo mimi naona. Sasa baada ya kuposti hiyo picha bwana, wa Mbeya wakaja kuichukua alafu na kuiposti kwenye peji zao za Instagram, na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwelikweli. Huyu hapa anajiita Paloni akaja akasema kwamba kesho kuna nyimbo inatolewa, yani siku hizi Diamond kawa mzee, hakuna kiki mpya. Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba akasema eti ni last born. Kwa sababu Diamond amesema hicho ndo kiziwanda chake. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba du, hali si hali huku jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba na makeup za Rihanna aliletewa, lakini wapi sura imegoma kabisa. Kwamba bwana ZUCHU aliletewa mpaka na makeup za Rihanna, lakini sura imegoma kabisa. Kwa sababu kwamba awe nato asiwe nato, lakini bosi kwamba awe na wowowo asiwe na wowowo, lakini ndo bosi kampendea hivyo hivyo. Kwamba bwana ZUCHU awe na wowowo asiwe na wowowo, lakini Diamond ndo kampenda kweli kweli na amefika hapo. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Zuhura on point, unamuona kama anafaidi sio? Huyo mwingine akaja akasema kwamba kiziwanda Diamond bwana. Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kiziwanda manake ndo mpenzi wa mwisho, tumia akili kijana, haimaanishi wa mwisho kwamba haimaanishi wa mwisho kuzaliwa, ina maana wa mwisho katika maisha yake. Kwamba kiziwanda bwana, maana ya Diamond Platnumz kumuita ZUCHU kiziwanda ni kwamba katika maisha yake ndo mwanamke wake wa mwisho kabisa. Na hata kuwa naye tena. Lakini kiziwanda sio kwamba hata mama kama anaendelea tu kuzaa, lakini mtoto wake yule wa mwisho anaitwa kiziwanda, au sio? Akiendelea tena kuzaa, yule mwingine tena anayefuata ni kiziwanda. Kwa hiyo ZUCHU anaweza akawa kiziwanda, lakini akija mwingine tena atakuwa kiziwanda. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kiziwanda ndo nini jamani? Huyu akaja akasema last born. Oh, kumbe ni last born wa Wasafi. Akaja akasema ni last born wa Khadija Kopa. So Chibu humuita pia hivyo kama last born wa Wasafi. Kwa sababu kwamba oh, lakini bongo watu wa Mbeya kweli. Penzi sijui ni penzi sijui nini, hii sio business bwana. Anyway, tungoje hiyo video tomorrow. Kwa sababu kwamba hapo mimi na wewe hatujui. Sijui ni business ya sijui ni business na hivi wameshajua watu tunapenda kuwaona wakiwa pamoja, ndo kabisa wanapita kweli kweli na huu upepo. Kwa sababu kwamba kwani kusema kiziwanda ndo inazuia wao kuwa wapenzi? Unakumbuka issue ya Nandy pamoja na Ruge? Je, uliamini kama wale ni wapenzi? Mimi mwenyewe sikuamini. Nilikuja kuamini siku ile Ruge alipofariki. ZUCHU na Diamond ni wapenzi, lakini hawajionyeshi. Huyo mwingine akaja akasema kwamba mchongo na kiki tu, demu huyo hana hata hadhi ya kumtuliza Diamond Platnumz. Kwamba ZUCHU hana hadhi ya kumtuliza Diamond Platnumz kivipi? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hakuna jipya naiona fimbo yako ya naiona kwamba hakuna jipya na hiyo fimbo yako ya Musa. Jamani, eti ZUCHU ni kama fimbo ya Musa, kwamba haina imenyoka tu, au sio? Kwa sababu kwamba ZUCHU ule wimbo aliotuonyesha kumbe aliimba na Diamond Platnumz. Jamani, huyu mtoto ataua watu mwaka huu. Kwa sababu kwamba wapi jamani, mbona wamewaka hivi? Kwa sababu kwamba mbona kiziwanda Kwa sababu kwamba kiziwanda maana yake nini jamani? Huyu anasema kwamba tunalalaje sasa kwa mfano wakati mambo ndo kwanza yameanza. Kwa sababu kwamba tuna hela gani tulale mapema hivi aisee. Huyu mwingine anasema kwamba halafu kuna watu bado wanasema hawa watu sio wapenzi kweli. Kwa sababu kwamba anauza masikio ya panya bei nafuu, alafu ni mazuri kwelikweli, tena mafuta unaweza ukapikia hata wali na maini. Kwa sababu kwamba tumeamka tunapiga mswaki sasa hivi. Kwa sababu kwamba Ramadhani imeshaisha, hivyo kazi imeanza upya. Tulikuwa tumewamisi sana nyie watu. Kwa sababu kwamba kwa raha zao aisee. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ndo nini hapoi sasa, kwamba ndo nini hapoi sasa. Anasema kwamba mbona hamna jipya. Mwingine akasema kwamba oh, kuna neno limeandikwa kiziwanda hapo. Anamaanisha nini Diamond Platnumz kumuita ZUCHU kiziwanda? Huyo mwingine anasema kwamba Ramadhani imeshaisha, simfunge hata sita jamani. Huyo mwingine anasema kwamba mbona huyu kila nguo inamkataa, inamkataa mwilini, sijui kwa nini aisee. Kwamba bwana ZUCHU akipiga kila nguo inamkataa. Huyu anasema kwamba tupo macho kodi kwa kodo kwa tuko macho kodo kwa wambea. Huyo mwingine akaja akasema kwamba umesahau kuandika kiziwanda kama alivyoandikwa yeye. Huyu mwingine akaja akasemaje huyu? Anasema tulale kwa raha gani tulizonazo labda. Kwa sababu kwamba huyu Diamond anamtumia ZUCHU vibaya, akitaka kiki ndo anafanya, ndo anajifanya kumposti. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tulale wapi na sisi tunakesha, tulala alafu iweje? Kwa sababu kwamba anamuonea sana huruma ZUCHU, anapigwa na matukio, atapigwa na matukio mpaka anye. Anasema kwamba msanii wa tatu kutoka WCB atakuwa ni ZUCHU. Kwa sababu kwamba ukiona mvua inaanza kupiga ujue masika inaanza kuingia. Kwa hiyo hapo na wao ni ishara tosha kwamba kuna kawimbo fulani hivi wanataka kukatoa kwa pamoja. Kwa hiyo tushawashtukiaga hawa mipango yao. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.